Waswahili wa Ulaya Talk Show ni show ambayo unaletewa na Rehema Nkalami. Karibuni sana watazamaji wetu wa kipindi hiki chenu ambacho mlikisubiri kwa hamu, kipindi ambacho kinaitwa Waswahili wa Ulaya. Na sisi wote tulikuwa tunakisubiri kwa hamu kipindi hiki. Leo hii kwenye studio yetu tuna wageni wawili ambao watakuja kuongelea tatizo la hela za watoto, yani familia za hapa Ulaya wanapatiwa mahitaji kidogo na serikali, ni hela za kusaidia familia zinaitwa hela za watoto. Kwa hiyo kaeni sawa, muwasikilize wenyewe, muwaone na mjue kinachoendelea kindani cha undani wa hili tatizo la hela ya watoto, wenyewe watawaambia. Kwa hiyo kaeni sawa, mimi sina la kuambia, ila Eve Ismail na Ngandu Mugambuzi wataingia sasa hivi kwenye studio na watawapa raha yote. Nakwambia msikose kuangalia, ni majanga na kindumbwe ndumbwe cha leo. Karibuni sana wote, nategemea kila mtu atarizika na atayoyasikia hapa au kujifunza. Cheers. Waswahili wa Ulaya ni kipindi ambacho tulikuwa tumekitegemea leo, na sasa hivi ninaweza kuwa introduce au kuwakaribisha wageni wetu rasmi ambao leo ndio siku ambao watakuja kukitilia changamoto kipindi hichi. Tuna mgeni wetu wa kwanza ambaye atakuwa ni Eve Ismail na pia Ngandu Mugambuzi. Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni, have a seat. Karibuni sana.
Shukrani, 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 shukrani.
Karibu, karibu sana, karibu sana. Habari Papa Ngandu, karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Salama. Shukrani.
Kaa chini. Yes boss, my boss, karibu sana.
Shukrani sana dada Rehema.
Karibu sana. Karibu sana and kaa chini sana.
Ya, ya. Pamoja.
Yes.
Yeah.
Ilikuwa ni siku leo ni nzuri sana ambayo nimeisubiri kwa hamu sana. Hivi mimi na wewe tunajuana kila Ijumaa tunakutana katika Hakuna Kulala.
Yeah.
Lakini siku ya leo ni siku nyingine. Watu watakukuta wewe, watakuona wewe katika mwangazo tofauti na ule waliokuzoea.
Yeah.
Kwa wale wanaomjua hivi Ismail, Hakuna Kulala, lakini sio upande wa Hakuna Kulala, sasa hivi tuko kwingine katika kipindi chetu ambacho kiko ndani ya Swahili Talk Radio cha Waswahili wa Ulaya. Hivi Ismail, nataka kukuuliza kwanza, jambo la kwanza, ilikuwaje leo ukafikiria kwamba unataka kumpata mgeni huyu katika Swahili Talk Radio katika kipindi chako cha Kuna Kulala?
Ni
Kwa nini?
Shukrani sana dada Rehema kwa ulizo wako. Unajua kipindi chetu Hakuna Kulala ni kipindi ambacho kinaleta changamoto na kuchemsha Afrika wote na kuambia kama ijapokuwa tuko Ulaya lakini tusilale, tukumbuke mahali tulipotoka. Ni hapo tulikumbuka kumleta mzee huyu. Mzee huyu ni mzee mzee wa mashauri ambayo amefanya kazi nyingi sana hapa kwa ngambo ya Europe. Yaani tulitaka pia kazi hizo alifanya kwa kanisa na nyumbani asaidie pia watu kuzisikia kwa dunia nzima. Ndio kwa maana tutaka afike hapa kwenye studio yetu ya Swahili Talk Radio kusudi neno ameongea kwa watu wadogo akiongea pia kwa dunia nzima waisikie.
Asante sana wasikilizaji wetu wa kipindi chetu ambacho ni show mpya inayoitwa Waswahili wa Ulaya. Sasa tunarudi kwa mzee Ngandu Mugambuzi. Ngandu Mugambuzi ni yeye ni padri kwanza, ni mchungaji. Ni mchungaji ambaye ana nguvu. Unajua wachungaji, kama mchungaji ana nguvu ya kueleza mambo ya Mwenyezi Mungu, pia ana nguvu ya kufikia wanadamu kuwaambia kitu anachotaka kuambia. Papa Ngandu, ni kitu gani hasa kwa kifupi unaweza kutuambia kwa nini ulikubali huu mwaliko wa leo? Unafikiri wewe una nguvu gani ambayo wanadamu watakusikia?
Ya kwanza nashukuru kwa kuweza kunialika kwa kipindi hiki. Ya pili, ninajua ya kwamba nina uhakika na Mungu wangu ambaye ninamuomba kila siku ya kwamba chochote kile ambacho atasema ndani yangu kwa kuifikishia ujumbe wengine wataipokea jinsi ilivyo na itawasaidia.
Je, kama kwa kifupi unaweza kuwaelezea wasikilizaji wetu ambao wanasikiliza kipindi hichi cha Waswahili wa Ulaya kuhusu hii programu ya leo ambayo ulikuwa nayo kwenye radio ambayo inasema hela za watoto. Kwa kifupi, unafikiri kitu gani wafanye ili kiwasaidie maugomvi ya hela za watoto yapungue?
Ya kwanza ninawaomba, cha kwanza turudie kwenye maandiko. Tumuogope kwanza Mungu. Ya pili, tujue ya kwamba hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Kati ya nyumba ni mtu mmoja.
Wakawa wakajua ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba mke wala mume ataacha wazazi nao wataambatana, watakuwa mtu mmoja. Ni kusema kwanza, wakiwa mtu mmoja watakuwa na mawazo moja na vitu vyote watakuwa umoja, na hapo shetani atashindwa hata apata nafasi.
Kaka Ivu Ismail, kwenye kipindi chako cha leo, kitu gani ambacho umejifunza kutokana na Mheshimiwa Ngandu ambacho wewe pia utakibeba katika familia yako? Je, unaweza kuniambia katika ulivyojifunza leo, unaona ndoa za Waafrika ziko matatani au ni kitu gani muhimu kinatakiwa hapo?
Yaani kitu naweza nikajibia mara moja dada Rehema ni kusema kama kwangu mimi binafsi, mimi ni mpigani na mfanyakazi na mtu ambaye anapigania sana haki za Waafrika hapa Ulaya. Ndio kwa maana nilitaka pia mzee aje, hiyo mambo anaongea kama vile ni mediatorist, anaongea kwa watu wadogo, aiongelee pia kwa binadamu wote, kwa sababu Swahili Talk Radio ni radio kubwa sana ambayo nasikia kwa dunia hii, na ile kitu alikuwa kuongelea kama hii kwa watu 50, aiongelee pia kwa watu wote kwa dunia, kwa sababu sisi Waswahili ambao tunaishi Ulaya tutafute namna ya kurekebisha na usongo usongo dogodogo usije ukabomoa mila zetu za Afrika kuhusu pesa. Ndio kwa maana tulitaka afike, aongee, afundishe watu na waza mwenyewe kasikia. Ndio hiyo dada Rehema.
Lakini kuhusu yote wasikilizaji wetu, kama sikosei utanisamee, wewe najua pia ni mtu ambaye unafanya kazi na Human Rights Africa, na hapa Ulaya ukakutana na mila za Kiafrika zinaanguka. Unajua kuna mzani unasema human right na mzani mwingine unakuambia mila na desturi za Kiafrika hauko sawa. Je, hivyo vitu viwili utawezaje kuviweka sawa na watu waelewane?
By the way, kitu cha kwanza nitakuongelea dada Rehema, nashukuru sana kwa ulizo kama hiyo. Kitu kinaitwa human rights ni kitu kinasema haki za binadamu, na haki za binadamu kimeanza tangia kutoka kwa tumbo la mama. Yaani kitu tumefika hapa Ulaya, kuna kitu kimoja cha kwanza kinaitwa integration. Na integration ni kusema kama mahali ambapo unafika ujikaze uishi kama mahali ambayo wenye ni mjini wanaishi. Nakubali sana kitu kama hicho, na ni kazi kubwa sana tunayo hapa Ulaya. Ijapokuwa human rights, siwezi kasema kama human rights nasema kama ukienda kwa nchi fulani usiheshimu haki za hiyo nchi. Inabidi pia sisi wa Afrika tuingie chini ya integration, na integration iko under human right, kwa sababu hao watu walikubali wa Afrika hapa wasisikie wanalemewa dada Rehema.
Lakini Papa Ngandu, kutokana na maneno hivyo anayoongelea kwamba tukija kwenye nchi mpya inabidi tusimamie maisha ya hapa. Je, unafikiria ng'ombe mzee anaweza kweli kujifunza vitu vipya?
Haiwezekani.
Tutafanyaje kuhusu jambo hilo?
Kitu kia muhimu ni kusema ya kwamba ile ambayo tulifunzwa na wale watate ni lazima tusiitupe, sababu inabidi tuifunze, tujifunze pia tuifunze watoto wetu, sababu tuendelee na ile mila ya kwetu ya Kiafrika, sababu mambo ambayo tunayakuta ni mageni. Tusikubali tuchanganye vitu, alafu vitu vikachanganya, hatutapata mwelekezo mzuri.
Kaka hivu nakusikia, mzee Ngandu nakusikia, vitu vyenu mko mnaongea vitu viwili tofauti. Naona hapa Papa Ngandu anashikilia sana kwenye mila na desturi, lakini wewe unajaribu kuchanganya kwamba mila na desturi ni kitu muhimu, lakini pia kujichanganya kwenye mazingira mapya ili upate maendeleo ni kitu muhimu zaidi. Jinsi gani utamvuta Papa Ngandu kwenye nafsi yako ili muweze kuunga jamii, culture, mila na pia mambo mapya? Mtawezaje kuvichanganya hivyo vipo? Ni kazi kubwa hiyo sana.
I think that Rehema, unajua kazi tunayo kwa radio na kazi tunayo kwa human rights ni kazi kubwa sana, lakini sio pia kubwa kwa vile watu wanafikiria. Yaani kitu mzikaongea na waza siwezi nikaongea sana kinyuma kwa mambo anaongea. By the way, kuna kitu nataka niongee. Kwa English tunaita flexibility na kwa French tunaita flexibility, na kwa Swahili tunasema kama kuwa na utaratibu, yani kujua kuelewa na kuingia adaptation. So unajua mimi sikatai kitu mzee anaongea, lakini ijapokuwa uwe ng'ombe, hata kwa Islam wanasema hivi, ijapokuwa unatembelea Qur'an ukafika kwa desert na unasali mara fulani kwa siku na hakuna maji kwa kutawaza, tawaza na mchanga.
Hii inaitwa flexibility. Na tunafika Ulaya leo, tunakuta sheria zingine hapa Ulaya, tunakuta namna zingine za kuishi, na sisi tunatoka Afrika. It is like mimi Afrika nilikuwa nakula sombe, basi mzee kasema hapa ng'ombe hawezi kabadilika, lakini naweza nikamswali Afrika alikuwa akikula sombe, hapa sombe inakuwa opportunity. By the way, anakula kuku kama watu wengine, anakula kechu na mambo mengine. That's the flexibility.
Papa Ngandu, naona maswali yako na jinsi nilivyokufuata kwenye jioni hii imenitia kidogo wasiwasi. Je, unaona jamii ya Kiafrika iko kwenye matatizo?
Ndio, yuko kwenye matatizo.
Jinsi gani tutafanya nguvu ili tutoke kwenye haya matatizo?
Unajua ya kwamba Afrika, tabia ya Kiafrika na tabia ambayo tunakuya kuta hapa iko tofauti kubwa, na hiyo inaleta matatizo ndani ya majamaa, sababu wanatafuta kuiga hiyo tabia ambayo yenye tunakuta hapa, inakutana watu wengine hawavumilie, sababu unakutana nyumba nyingi zinavunjika sababu ya hiyo.
Ni kweli.
Afrika tunaheshimu kwanza neno la Mungu, tunaitia mbele. Tunapofika hapa tunakamata neno la Mungu tunaitia pembeni. Sasa wakati tunatia Mungu pembeni, unakutana vitu vyote ambavyo tunavifanya, wakati hatuchanganye, hatumchange Mungu pamoja na mambo tunayafanya, tunachanganya, tunaingia mambo ambayo itavuruga watu vichwa.
Kabla sijakukatisha kauli, nataka kumuingiza DJ host kwenye kipindi chako cha leo. Mtu gani ambaye amekushtua? Mtu gani ambaye katika watu wote, of course kila mtu aliongea leo kaleta yake, kachangia kitu chake. Mtu gani ambaye ameongea kitu ambacho unaona hiki kitu inabidi tukifanyie kazi?
Yaani dada Rehema, nafurahi sana na ulizo yako. Unajua kwenye kipindi chetu Hakuna Kulala ni kipindi ambacho tunafanya kwa kutafuta kuamsha wa Afrika. Sio kusema kama hakuna kulala usiku, ni kusema kama msisinzie wa Afrika, shimameni tufanye kazi. Yaani usiku ya leo sitakufichika, I'm very proud na nimefurahi sana. Watu wengi sana wamenishtua. Cha kwanza nikisema kuna mama moja akapiga simu kutoka Uluguru, mama huyo kaitwa Mama Aminata. Huyo mama akaongea mambo mengi sana, na kwa kifupi, cha kwanza alifunza wanaume na wanawake mila za nyumbani na kupigania kusema kama hata tukifika Ulaya tusipoteze mila za nyumbani. Alikuwa hagusi ngambo ingine. Cha pili nikamkuta kuna kaka mwingine kaitwa Abu, is a superstar, mtu amefanya move star, ni the movie star. Huyo kaka pia amenishtua kwa sababu ni mwanaume, na wakati alikuwa akiongea hakuongea ngambo fulani na ngambo ingine, kwa sababu kuna pointi fulani alipigia hapo, kasema unasema mwanaume mtoto katoka mwanaume, lakini bila mwanamke pia mtoto hangekuwa. Nilifurahi sana na kitu kama hicho. Basi kwa shauri nilikuta pia kuna mwingine mama kaita Mama Chantal Mkandoli, kapiga simu fulani na kushauria watu wengine na wa superstar ambao wanafanya pia moves ya kushauria Maafrika kuhusu integration from Ostebro, pia walipiga simu wanaita kugrad na mambo kama hiyo. Kweli inaleta umoja, na mimi nafikiria umoja inaleta pamoja na nguvu inakuja.
Papa Ngandu, unajua wanasema katika dunia, wanasema pia katika hata mambo yenu ya dini ya Kikristo. Mimi ni Muislamu, lakini kwenye dini ya Kristo wanasema Roma haijajengwa kwa siku hii moja. Kwa hiyo una uvumilivu wa kuvumilia kwamba hata matatizo yanayotukuta muda unavyoenda, siku moja na sisi tutafika upevuni.
Ndio.
Kwa imani ya Mungu unaona na sisi tutafika upevuni.
Ndio.
Kitu gani unaona kinatukwamisha, kinatupa muda ambao muda mrefu?
Kitu ambayo inatuma tunakwama ni ile kuchanga vitu. Unaona, Mungu ukakamata huku kidogo kidogo, hautaelewa mambo ya Mungu.
Yeah.
Mungu anataka umukamate jinsi alivyo, na ukimkamata jinsi alivyo utamjua Mungu ni nani, na utaona mara moja utajua kuishi na watu wote katika umoja na upendo. Na ukisha kujua kuishi na kila mtu, utakuta maisha yako yote inaingia facile, Unaona inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi. Yeah.
Sasa kabla hatujaendelea na mambo mengi, nilikuwa nataka kuuliza kaka Ivu, hii ni issue ya muhimu sana.
Yeah.
Hii issue usiogope kunijibu kwa sababu hutaki kuwa upande wa wanawake na au wanaume.
Yeah.
Nani ambaye anasababisha kwenye hii mambo ya tunaongelea bado mambo ya hela ya watoto?
Nani ana umuhimu wa kwenda kusema hii vita inapaswa inyamazishe? Nani ana nguvu katika shida hizi? Nani yuko reason ya matabu hizi?
Yaani dada Rehema, mimi mtoto wa Mwafrika, mtoto wa Mswahili, ukinitaka utanichukia na ukinichukia utanipenda. Naongea ukweli peke yake, kwa sababu hata kwenye microphone wakati tulikuwa tukipiga nikauswali mzee. Acha niende mara moja kwa jibu yako. Unauliza nani? Ni kusema upande wa mwanamke, upande wa mwanaume. Basi hata ni direct. I'm from Africa. Na baba ana nguvu zake za kutafuta na za kufanya mambo yake kama kibaba. Lakini mimi kama mtoto wa Kiafrika najua upande wa mama. By the way, I cannot be wrong. Naongea ukweli, mama ni mama, lakini bila mama hakuna baba na bila baba hakuna mama. Tumpe mama nafasi yake first time, lakini baba akaja baadaye.
Lakini unaona hii vita ambayo inaendelea, watu wote waliokupigia simu leo ambao wamejumuika kwenye kipindi chako cha Hakuna Kulala walikwambia fujo inaendelea. Hii unaona watoto inawaathiri vipi hii fujo?
Yaani hiyo swali nzuri sana dada Rehema. Unajua kitu cha muhimu sana naweza nikasema hivi kwa sababu na ni swali kuhusu watoto. Inabidi baba aelewe nafasi yake, ajue kama hapa sio tena Afrika, hapa ni Ulaya. Inabidi tuelewe mambo za Ulaya. Mama pia aelewe pia kama hayupo tena Afrika. Hiyo nafasi alikuwa akitafuta akiteseka sana na akaleta chakula nyumbani. Na waone kama mambo wanafanya mtoto kateseka. Na huyo mtoto ambao kateseka ni mtoto akaleta future ya Afrika, sababu alipata bahati ya kuja Afrika, kutoka Afrika kuja Ulaya, asome, apate skills mpya, apate akili mpya, aende kasaidia Afrika. Wakati wanafanya mambo kama hiyo imeitwa upuuzi, mtoto huyo anakuwa victim. Lakini kitu naweza nikasema hiyo, mama tulia, shuka nafasi yako. Unajua baba wa Afrika anapandisha kifua, lakini ukajua kucheza naye dili atashuka chini yako tena sana, kusudi tumsaidie mtoto wetu kapata bahati ya kufika Ulaya, asome masomo yake vizuri, kusudi tusipoteze lengo yetu ya kuja Ulaya.
Narudi kwako kwa Mheshimiwa Ngandu. Mheshimiwa Ngandu, umeongea vitu vingi vya busara, vya dini, vya jamii, vya mila, vitu vya nguvu sana. Je, unaona hii tabu au ugomvi huu tuupeleke wapi? Nani atatusaidia kusuluhisha? Ni serikali au tuende kanisani au tutafute jamii za Kiafrika? Nani atatusaidia kwenye vita hii?
Unajua ya kwamba vita ya kimwili haiwezi kuleta suluhisho,
Una maana gani kusema vita ya kimwili?
sababu inakuwa vuta ni kuvute, ubishi kwa katikati. Hata leo ku nchi yetu ya Kongo, huyu anajiinua, huyu anajiinua, wote wanajiita wanani? Wakombata. Huyu anasema mimi nitapiga, huyu anasema nitapiga. Unakutana hakuna jibu yoyote ambayo inaleta suluhisho, amani hakuna. Lakini pia ndani ya nyumba, kama amani inapasha, tunaomba amani ikuwe ndani ya nyumba, inabidi tukamate Mungu tumshirikishe mambo yetu.
Kama mtu ambaye haamini Mungu, haamini dini.
Kama mtu haamini dini, inabidi tufanye. Hata wazazi wetu wa zamani wale watate hawakuwa wanaamini dini, lakini walijua ya kwamba mwanamke hata kwa kuleta kukupatia mwanaume kinywaji ama maji ya kunywa, alikuwa anapiga magoti, anampokeza mume nini, kopo ya maji. Akisha kunywa anamrudishia, anasimama, anaondoka na kwenda.
Lakini kweli
Ile ilikuwa inaleta kitu inaitwa heshima, na ile heshima ilikuwa katika mila ya wa babu zetu. Lakini kwa leo sasa mwanaume anasimama, mwanamke anasimama. Utajiuliza sasa, nani mwanamke, nani mwanaume? Unakutana vichwa vili kasimama, inakuwa vuta ni kuvute. Unakutana wale watoto wanapata shida.
Sasa nataka kukurudishia wewe ili swali Papa Ngandu ameliongelea. Ulipenda ndani ya nyumba yako mke wako apige magoti sana kupa maji?
Dada Rehema, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua saizi hatuko mambo za kale yani. Yaani mimi bado nakwambia ukweli, bado I'm not someone, so mimi naenda sana kwa kanisa. Yaani nimesoma sana mambo za kanisa. Yaani najua pia sio vizuri pia binadamu kumwabudu mwanadamu. Najua kuna kitu kikiitwa kupigwa magoti ni kumwabudu binadamu, na ilikuwa kosa sana, ijapokuwa ilikuwa heshima ngambo za kale, Lakini saa hizi tuangalie tuko wapi. Unajua kitu cha muhimu kama hivyo mzee wangu kaongea, yani mwanamke alikuwa akipiga magoti zamani kwa kumpatia mwanaume maji. It's okay. Ili pia ilikuwa pia kawaida, pia mwanaume alikuwa akitembea anavaa hii yenyewe, sijui inaitwa aje saa hizi kwa Kiswahili ya.
Kikoi.
Kwa sababu kwa nini leo mwanaume kavaa nguo? Kwa sababu tunakuwa kwa saa zingine ya maisha. Kwa sababu gani mwanaume wa Afrika hawezi pia kuelewa kama that is the past? Mwanamke pia ni mtu anaweza anasema na unasema yes, kwa sababu ndio maisha. Mimi mambo hiyo mimi siko. Mwanamke ni mtu na mimi nataka mwanamke akuwe nafasi yake. Kama pia na education. Kuna wao pia wanawake ambao wanatumikisha hiyo njia mbaya, ijapokuwa hiyo mambo ya kupiga magoti mimi siko huko, kwa sababu ni Mungu mwenyewe tunaweza kupiga magoti kwa dunia.
Ni sawa kabisa, nafurahi sana kwa sababu haujatafuta upande mmoja. Je, katika kipindi chetu cha leo hiki kuna watu wametuma message yao hapa ambayo ni message muhimu sana, ambao wanataka kuwauliza nyie kama wanaume wa Kiafrika. Wenyewe mtajua nani atajibu. Wanawauliza, je, mmekosa imani katika mapenzi yenu kama wanaume wa Kiafrika?
I think mbele mzee kajibu kwa kitu kama hicho. Unajua watu wanaweza wakauliza kitu kama hicho, ni kitu cha muhimu sana. Lakini naweza pia nikawajibu kwa mtu kama akauliza swali hiyo, nafikiria pia naweza kuwa binti, inabidi afanye difference. Dunia ina watu tofauti, kama hivyo kwa binti kuna watu tofauti, kwa wanaume pia kuna watu tofauti. Utofauti unatokana na namna ukelelewa kutoka familia yako na education yako na confidence uko nayo. Naona mimi mtu kama mimi niko mtu kwanza, niko proud na niko na confidence, na mimi najua kama nikamuingia kwa binti fulani nampenda, najua nampenda sababu nimpe raha, nimpe starehe za maisha. Hawezi kuniambia kama nimekosa confidence. Nine, that is wrong. Kuna wewe mwanamume fulani katoka fasi fulani upande fulani, sio nikaongea, basi kakutana na mrembo mzuri katoka kwa town kubwa kubwa, naona basi walikutana kwa wakati fulani wakaingia kwa ndoa, unaona kitu kama hicho kitakuwa kila siku na kelele, kwa sababu bwana atakuwa kila siku akisema, ah, huyu mume wangu mrembo, yani anajifikiria tu mahali alitoka, unaelewa? Ijapokuwa sio hiyo. Saa zingine mwanamke huyo ni mtaratibu. Yani kitu nitaka kumswali dada huyo ni kusema kama sisi wanaume tunazidiana na tuna tofauti. Yangu jibu ni jibu yangu binafsi. Changu mimi sina complex na nina imani na ninajua kama nikampenda mwanamke kwa kumridhisha. Basi.
Je, Papa Nkandu, unakubaliana na maswali na jibu lake?
Mimi ninaweza nikasema ngambo moja, kama hakuna kuaminiana ndani ya nyumba, ni kusema hiyo nyumba haina msingi. Sababu ya nini? Kuaminiana inatokana na ngambo yote mbili, kati ya mwanamke na mwanaume. Kama ile kutokuaminiana inaingia mara moja, kunaingia mbegu mbaya, ile inaweza kuvunja hata unyumba na watoto wanapata shida. Sababu uaminifu ni kitu kia muhimu sana, na kukisha kwele uaminifu inatoka, ni kusema nyumba inavunjika. Na ile kitu tuko tunaiona hapa nchi ambayo tunaishi katika Ulaya, unakutana mume anatoka anaenda, mke hajui kwenye mume wake anakwenda. Mwanamke naye atatoka anakwenda, hajui mahali mke wake anakwenda. Utajaribu kupiga simu, simu hakamati ama anazima simu. Toka saa 2 ya asubuhi mpaka jioni saa 1 au saa 2 ya usiku anarudi. Wewe kama vile mwanamke, kama vile mwanaume, utajiuliza huyu ndugu anatoka wapi? Nilimtafuta kwenye simu simpate mchana mzima, sijui fasa alishinda, hakwenda kwenye kazi, hakwenda kuchochote, alishinda wapi? Kuna uaminifu tena hapo?
Hamna.
Okay. Na ile inaleta tatizo sana ndani ya manyumba ambayo iko navunjika kwa siku ya leo hapa mahali tulikuja.
Una comment yoyote Papa hivi kwa nini maneno yako?
I think kitu naweza nikaongea hapo, unawaza jibu yangu wakati umeniswali dada Rehema, nilikuwa nikiongelea kuhusu juu ya hiyo. Unajua kitu mimi naweza nikasema kuhusu, kwa sababu mzee wangu akaongea kuhusu uaminifu. Na kuna kitu tunasema hivi, uaminifu unatokana na binadamu.
Yani tunasema hivi, mimi nikamwonyesha mwanamke njia, mwanamke katembelea njia hiyo. Kitu cha uaminifu, simlaumu mwanamke, simlaumu mwanaume, lakini sisi wote tujikosoe.
Unataka kuambia nini raia, jamii ya Kiafrika kuhusu hela hizi za watoto? Kitu gani wakisimamie kabla tujamaliza kipindi chetu cha Waswahili wa Ulaya?
Sina kitu cha naweza kuongea kuhusu kitu cha pesa za watoto. Inabidi tukumbuke tulitoka wapi na tunaenda wapi. Imetosha kwangu.
Wasikilizaji wetu, hichi ni kipindi chetu kipya ambacho kinaitwa Waswahili wa Ulaya, na kilikuwa kipindi ambacho tumekisubiri kwa muda mrefu, na wageni wetu ambaye ni mgeni wetu mheshimiwa ni Mzee Ngandu Mugambuzi, ni mchungaji katika kanisa la Wakristo. Kila mtu anamjua mzee, the one and the only.
Hivi Ismail mtoto wa Mswahili.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Asanteni sana. Thank you very much. See you then. We love you all.
Tunawapenda sana. So hapa.